Ndio kimewafanya Kupiku kupata matokeo haya kwa Singida, wakaadhibiwa kutokana na kocha. Angechambua hilo kutokana umetoka kwenye mechi ngumu na Azam. Mechi ya Azam ni yani zaidi ya dabi. Sijui naelewa vizuri. Yani kwanza mtu aelewe mechi ya Azam na Yanga zaidi ya dabi.
Sababu anakamia
Yani wewe umeona kule Tanga? Simba na Yanga wamecheza Tanga. Ujaona walivyocheza na Azam na Yanga. Hata hapa utauona huo mchezo unataka kuja wa Yanga na Azam na Simba. Wa Yanga na Simba utauona tu unapotaka kuja. Na utakopi na kupesti, utaangalia mchezo wa mwanzo, utaona zile kashikashi zile kama hizi. Hii itatambagaa tu majini tu basi. Sawa? Ehe, hii itatapakaa majini tu ndio inataka kutapakaa, sio mpira. Kwa sababu sasa hivi mpaka kila mtu sasa hivi kashaenda kuchukua pumbo anakojua mwenyewe. Wengine wamesafiri wameenda kuchukua wapi, wameenda kuchukua wapi.
Kwa MZEE wa Kilinge, mechi ya Simba na Yanga huwa uchawi unakuwa mwingi kuliko benchi, kuliko kocha kuwa train wachezaji.
Sasa hivi. Nakwambiaje? Nakwambiaje? Kwa ukiweka ubavu wa kwanza na wa pili, tusilogane. Tusilogane. Simba anachezea goli hata 30 za Afrika. Yaani tusilogane sasa. Wewe yani tusibitishiane, wewe usiende kwa mganga na mimi siende kwa mganga. Tucheze kwa uwezo wa uchezaji, yani wenyewe na benchi la ufundi. Mimi nakwambia Simba anakufa.